Lakini leo tunataka tuangalie matokeo ya kudhihirishwa kwa ufalme wa Mungu duniani.
But today I want us to look at the impact, the results, the outcome of the manifestation of the kingdom of God on earth.
Ni nini alama katika dunia ya mwili wa damu na nyama hii
What is the sign in this physical world of flesh and blood
baada ya ufalme wa Mungu kufunuliwa?
after the kingdom of God is manifested?
Kwa tafsiri nyingine, mtu akiupata ufalme wa Mungu
In other words, when someone receives the kingdom of heaven here on earth, what do we expect?
hapa duniani, tutegemee nini? Nini cha lazima kitaonekana kwenye maisha yake?
What must be seen in someone's life?
Matokeo ya kufunuliwa kwa ufalme wa Mungu duniani
The results of the revelation of the kingdom of God on earth
yamejigawa katika maeneo makuu mawili.
is divided in two major categories.
Kuna matokeo ya kiroho,
There are spiritual outcomes,
kwa sababu ufalme wa Mungu ni jambo la kiroho.
because the kingdom of God is something, is spiritual issue.
Alafu kuna matokeo ya kimwili.
And you have physical outputs.
Sema amina.
Amen.
Mtu anapopokea akaupata ufalme wa Mungu hapa duniani,
When someone receives the kingdom of God here on earth,
kuna matokeo lazima yataonekana.
certain results must be seen.
Na haya matokeo yamegawanywa ya kiroho na ya kimwili.
And these results are in two parts, spiritual and physical.
Sasa watu wengi tumekuwa tunajua kwenye upande wa kiroho tu,
So most of us understand about the physical side of it,
lakini hatujajua. Oh, kumbe upo, ubarikiwe sana. Nimefurahi kukuona. Haleluya. Alafu hatujajua kwamba kuna matokeo gani ya kimwili.
and we have not yet understood what kind of physical outcomes.
Na kwa sababu hatujajua, tumekuwa tunaishi maisha ya ajabu, hata watu wa dunia wanatushangaa.
And because we don't know that, we have been spending very strange kind of life, even the unbelievers are surprised.
Kuna mahali ukisimama mbele za watu ukajitambulisha una Mungu, anakuangalia namna hii.
At times when you stand and introduce yourself, you have God, people are just watching at you.
Alafu si wao, kwa sababu mambo ya kiroho hawayajui, wanarudi kuangalia mambo ya kimwili.
Because they don't know spiritual things, they look at you from the physical perspective.
Waonyeshe huyo Mungu uliyempata, unayesema ufalme wake umefunuliwa kwako.
Show them the God that you say his kingdom was being revealed in your life.
Wanajilinganisha wao, wanatumikia waganga na wachawi na wana matokeo fulani.
They compare themselves, they save, and the native doctors, and they have some results.
Wanajilinganisha wao, kuna aina ya maisha wanayaishi hayampendezi Mungu, lakini there are things they can show that they have God.
They compare themselves with you, although they are not fearing God, but they can make a comparison on the physical things that they have.
Wana maisha. Lakini sisi tumebaki tunanena tu kwa lugha.
But we are there, we are just speaking in tongues.
Shaba ya basha.
We are just speaking in tongues all the time.
Shaba ya basha. Shaba ya basha. Shaba ya basha. Shaba ya basha. Shaba. Nisikilize eti alo. Hii injili usipoielewa hata aje malaika wa zamu.
You have to understand this gospel, because if you don't, even if the angel on duty is coming, you will not understand this.
Sema amen.
Say amen.
Sema amina.
Amen.
Kuna matokeo ni ya lazima yataonekana
Certain results must be observable spiritually and physically,
kiroho na kimwili, kwamba mtu amempata Mungu
that someone has received God,
ama ameupata ufalme wa Mungu.
or someone has received the kingdom of God.
Yako matokeo ya kiroho
There are spiritual outputs
ambayo ndio nataka tuyaanze nayo, alafu tuje kwenye matokeo ya kimwili.
that I want to begin with. Then we move into physical outputs.
Mtu akiwa ufalme wa Mungu umefunuliwa kwake,
When his kingdom of God is revealed in someone's life,
ule ufalme kiroho unaleta matokeo gani?
what does that kingdom bring spiritually?
Namba moja, kiroho kunafunuliwa au kunakuwa na kufunuliwa kwa ushirika na mahusiano na Mungu wa kiwango cha juu.
The first, spiritually, there is the revelation. There is the highest level of revelation of fellowship with God.
Hicho ndo kitu cha kwanza.
That is the first.
Ghafla anatokea mtu ambaye ana ushirika, ana mahusiano ya kutisha,
Suddenly, there's someone with a fellowship, has a relationship, wonderful relationship, which is so intimate with God.
ya karibu na Mungu. Hiki ni kitu cha kwanza.
This is the first.
Alama ya kwanza ya kwamba ufalme wa Mungu umefunuliwa kwako
The first sign that the kingdom of God is revealed upon somebody spiritually.
kiroho. Naongelea kiroho.
I'm talking spiritually.
Kwanza
First,
ghafla kuna kamtu kanazalishwa.
suddenly there is someone Coming up.
Kuna aina ya mtu anazalishwa haraka
There is a type of person that comes to be
mwenye kiwango cha juu cha mahusiano baina yake yeye na Mungu.
with the highest level of spiritual intimacy between him and God.
Naomba unisikilize. Mitume kabla ya ufalme wa Mungu kufunuliwa kwao, nisikilize,
The apostles, before the kingdom of God is revealed in them, when Jesus was arrested before them, they scattered, hide themselves.
Yesu alipokamatwa mbele yao, walikimbia wakajificha. Walikimbia wakajificha.
They scattered themselves and hide themselves.
Mitume walipojazwa Roho Mtakatifu na ule ufalme ukafunuliwa kwao,
When they were filled with the Holy Spirit and the kingdom was upon them,
walikuwa tayari kufa kwa ajili ya ile kazi.
they were ready to die for the same mission.
Umenisikia nilichosema?
Am I talking to somebody here?
Wale wale waliokimbia sasa wako tayari, wengine kusulubiwa, miguu juu, kichwa chini.
The same people scattered. Now they are prepared. Some to be crucified. Legs up, head down.
Hii ni nini? Hii ni alama ya kufunuliwa kwa ufalme wa Mungu.
It what? This is a sign of the revelation of the kingdom of God.
Namba moja ya kiroho, anazaliwa mtu
One, spiritually, someone is coming up
aliye na kiwango cha pekee cha mahusiano na Mungu.
with a unique level of intimacy with God.
Wale waliokimbia sasa hawakimbii tena, wako tayari, wanasema tuko tayari hata kufa kwa ajili ya ufalme huu, tuko tayari hata kufa kwa ajili ya hii kazi.
The people ran away initially. Now they are not running away. They are prepared. They say, we are ready. Even die for the gospel. We are ready to die for the kingdom.
Nini kimewafikisha hapo?
What took them that level?
Ufalme umefunuliwa kwao.
The kingdom has been revealed. With God, suddenly,
Ghafla unaingizwa kwenye kiwango kingine cha mahusiano.
you are conveyed into another level of intimacy with God.
Usimamii mambo ya kipumbavu pumbavu.
You don't just oversee some useless things.
Uko tayari kwenda na Mungu wako anavyotaka.
You are ready to go with God according to his will.
Hakuna asiyejua hapa nini Mungu anataka, hayupo.
No one here does not know what God wants.
Kuna mtu hajui Mungu anataka nini hapa?
Is there anyone does not know the will of God here?
Mungu anataka watakatifu, sema amina.
God wants saints.
Mungu anataka wenye utii, sema amina.
God wants people who are obedient.
Mungu anataka wenye upendo, sema amina.
People want people with love.
Mungu anataka waaminifu, sema amina.
People need faithful.
Unataka tukupe shule nini Mungu anataka?
Do you want us to teach you what God wants?
Kuna vitu Mungu amekuwekea tangu uzaliwe huko.
There are things which are in it.
Yaani tangu tumboni kwa mama yako ameshakuwekea ukajua Mungu yupo.
There are things from birth, you have them, you know them.
Ghafla kuna aina ya mtu anazalishwa
Suddenly, a kind of person is produced
ambaye ana kiwango cha mahusiano,
with the highest level of relationship.
anakitunza kiwango cha mahusiano.
Is keeping the level of intimacy with God.
Tafuta mtu yoyote,
Search any person, especially in the New Testament, that the kingdom of God was revealed upon him,
hasa hasa kwenye Agano Jipya, ambaye ufalme ulifunuliwa kwake, ambapo kiwango chake cha kimahusiano hakikupanda, hayupo.
and his level of intimacy with God never increased. There's no such a person.
Kawaangalie kina Paulo.
Look at Apostle Paul.
Hawa ni watu ambao wametembea na Mungu katika hali za ajabu, katika karama za ajabu.
These are the people who walked with God at different kind of situations, at different sign of different kinds of.
Naongelea kiroho kwanza ili nikufikishe kimwili,
I talk about spiritual first. So I take you to the physical, because all things begin spiritually and then they are revealed in the physical.
kwa sababu hata mambo yanaanzia rohoni alafu yanafunuliwa katika mwili. Alama ya kwanza au matokeo ya kwanza kwamba ufalme wa Mungu umefunuliwa kwa mtu moja, kuna kitu kinaibuka
The first sign or the first outcome that the kingdom of God is revealed upon a person. The first, there is something born, which is of relationship.
cha kimahusiano. Halo,
Hello.
watu wanaangalia namna, wanasema kwa kweli huyu mtu ameokoka.
People look at a person and profess, this is truly the child of God.
Ni mfanya biashara lakini ameokoka.
He's a businessman, yes, but he is born again.
Ni mfanya kazi lakini ameokoka.
He's a civil servant, yes, indeed, he is born again.
Hauwaambii watu umeokoka.
You don't tell people that you are born again.
Hapana.
You don't tell them.
Hauwaambii watu mimi ni mtumishi wa Mungu.
You don't proclaim to people that you are a minister of God.
Hapana. Kuna mahali unaweza ukaenda na sauti yako kubwa na ukaongea namna hii na watu wakakuangalia wakasema hamna kitu hapo.
There are a place you can go with a big voice. You can speak, people look at you, they say there is nothing there.
Hizo ni picha picha tu.
That's only pretendence.
Alama ya kwanza
The first sign
ambayo watu wataona baada ya ufalme kufunuliwa kwao,
that people will see after the kingdom is revealed upon them, suddenly
ghafla mahusiano yao
their intimacy, their relationship, their fellowship with God Are strengthened.
na Mungu yanaimarika. Yanakuwa ya pekee, yanakuwa ya ajabu, hadi wao wanaamini sasa.
They become unique. They are strange. Now they even believe.
Unajua uzuri wa huyu Mungu ni nini?
The good thing of this God is, when you leave him, you know it.
Ukimwacha unajua, ukiwa naye unajua.
When you are with him, you know it.
Yaani hauhitaji mtu kukuambia unaye.
You don't need a person to tell you that.
Tukuhubirie kwamba unaye?
We won't have to preach to you that you have.
Hapana.
No.
Yaani ukitembea naye unajua,
When you walk, you know it.
ukiseremuka naye huko unajua.
When you dance around, you know.
Hiyo ndo raha ya huyu Mungu.
This is the joy of this God.
Anasema kabla ya watu kukushuhudia mimi nakushuhudia mwenyewe.
He says, before people witness, I witnessed you.
Kuna watu Mungu anawashuhudia hadi wanakimbia.
Some people, God witnessed to them until they ran away.
Yaani Mungu akidili na wewe kwa habari ya kutengeneza utashangaa na roho yako.
When God deals with you about making amend, you'll be surprised.
Ukifungua redio tengeneza.
When you switch on your radio, the radio tell you, make up.
Ukikaa kwenye kiti tengeneza.
When you sit down, make it up.
Ukija kwangu tengeneza.
You come to me, make it up.
Ukienda wapi tengeneza.
Where you go, make it up.
Kwa nini?
Why?
Mungu anataka kudili na mtu ambaye anajua kwamba ni nini anataka.
God wants to deal with a person who knows what he wants.
Alama ya kwanza ya kwamba mtu ameweza kupokea ufalme wa Mungu, ghafla kunazaliwa version fulani hivi
The first sign that a person is able, has been able to receive the kingdom, suddenly there is a rebirth of a certain version.
ambayo anaona dhambi kama mavi.
He sees sin as a feces.
Ukimsikia Paulo anasema mambo haya mlioyaona ya maana mimi kwangu nimehesabu kama mavi.
When Apostle Paul says, I've counted everything as feces.
Ile miguu iliyokimbilia dhambi sasa hivi haikimbilii tena.
The legs which ran towards sin, now they no longer run towards sin.
Yale maisha ambayo mtu alikuwa anaishi yeye anafikiri ni ya maana, ghafla anabadilika.
The life of somebody that is thought is important, the life changes.
Sema amina kama unanielewa.
Amen.
Matokeo ya kwanza mtu anapofunuliwa ufalme wa Mungu, kuna kitu cha kimahusiano.
The first outcome, when a person is revealed the kingdom of God, there is something of intimacy.
Ghafla mahusiano yake yanakuwa imara, sio ya kuungaunga.
Suddenly, the relationship is strengthened, not only of making some connections.
Kuna watu na mahusiano ya kuungaunga, Mungu ndo anajua.
People have very weak relationship with God.
Wiki ya kwanza yu moto,
The first week, they are fire.
hata pumbavu asemi.
You can't even say stupid.
Anasema kinywa changu kimeoshwa na damu ya Yesu.
He said, my mouth is washed with the blood of Jesus.
Nimesukutua asubuhi na damu ya Yesu.
I've washed it in the morning with the blood of Jesus.
Macho yangu yamevaa miwani ya roho.
My eyes are put the spiritual sunglasses.
1 week,
Wiki moja, wiki mbili, wiki tatu, wiki nne.
2 week, 3 week, 4 week. Amejitahidi mwezi. Baada ya hapo nguvu inayokuja kama kipupwe.
Much so, after 1 month, the power which is coming back, just like a whirlwind.
Kitu atakachofanya Yesu ndo anajua.
What is going to do, only Jesus can account it.
Maana yake ni nini?
What is the meaning of that?
Kuna aina ya ufalme wa Mungu lazima ifunuliwe kwako.
There is a certain type of kingdom that has to be revealed.
Nani alama ya ufalme wa Mungu duniani?
You know, what is the sign of the kingdom of God on earth?
Jamani, nani alama ya ufalme wa Mungu duniani?
What is the sign of the kingdom of God on earth? That's Holy Spirit.
Ghafla kuna kiwango cha kimahusiano.
Suddenly, there is a certain level of fellowship.
Kumbuka niliwaambia kiwango cha Mungu kusema na wewe
Remember, I once told you, the level of God to talk to you
kinategemeana na kiwango cha kimahusiano.
is determined by your level of relationship.
Wote hapa uliokuja umewaona hapa kanisani,
All of you people here who've come, you have seen them.
lakini si kila mtu umeongea naye, ingawa wote tuko hapa.
But not everybody have talked to. Although we are all here.
Kwa nini?
Why?
Kuna wengine hujawazoea kabisa, kuna wengine hauna mahusiano nao kabisa, na wala huwezi kujilazimisha.
Some of them you're not used to. Some of them you are not related at all. And you cannot force yourself.
Ndivyo ilivyo, na ndivyo Mungu alivyo kwa watu wake.
That's the way it is. And that's the way God is towards his people.
Ukitaka Mungu aseme na wewe sana,
If you want God to speak to you a lot, increase your fellowship.
ongeza mahusiano. Mahusiano yanatunzwa,
Fellowship is maintained.
mahusiano yanaimarishwa, mahusiano yanadumishwa.
Relationship is strengthened. Relationship is made permanent.
Ndivyo ilivyo hata kiroho.
That's the way it is even spiritually.
Unaweza ukaanzisha mahusiano yako na Mungu, ukayatunza mahusiano na Mungu, ukayadumisha mahusiano na Mungu.
You can begin relationship. You can keep relationship. You can maintain a relationship.
Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 41 na wa 42, utaona ninachosema.
The Acts of Apostles chapter 2 verse 41 and 42, you'll see the Bible is showing us Openly.
Biblia inatuonyesha kabisa wazi Kanisa la kwanza lililojengwa katika msingi huu,
The first church was built on this foundation.
walipopokea hii neema ya ufalme wa Mungu,
When they received this grace of the kingdom of God, they were maintained in the teaching, the breaking the bread,
walidumu katika fundisho, wakiumega mkate na katika ushirika. Sema na katika ushirika.
and in fellowship.
Ukristo ni mahusiano na Mungu.
Christianity is a relationship with God.
Ukivuruga mahusiano na Mungu,
And when you destroy this kind of relationship with God, you are only encouraging yourself.
unajitia moyo kujiita. Nisikilize.
Now listen.
Ukristo ni mahusiano na Mungu.
Christianity is a fellowship with God.
Ukivuruga mahusiano na Mungu,
When you frustrate a relationship with God, meet whomever,
kutana hata na nani, kunywa hata mafuta ya upako,
drink even the anointing oil.
ikiwezekana
If possible,
dumbukia kwenye mapipa ya mafuta
even toss yourself in the tins of oil.
ili utakaswe vizuri. Ukristo ni mahusiano.
Christianity is about fellowship.
Unajua kuna watu wanavuruga na Mungu
You know, there are people who go against God.
alafu wanatafuta watu.
Then they seek men.
Mwambie jirani yako tabia ya Sauli.
Tell your neighbor, that is the habit of Saul the king.
Kuna kina Sauli wengi sasa hivi.
There are many King Sauls right now.
Sauli alipomkosea Mungu na Mungu akamuona kabisa amekosea,
Saul, when he wronged God, and God approved to him that he was wrong, instead of Saul making it with God, he started seeking people.
badala Sauli atengeneze na Mungu, anaanza kutafuta watu. Ndio kizazi cha sasa hivi
The present generation, they have, a concubine somewhere,
kina nyumba ndogo, wanataka miracle.
and then they want miracles.
Miracle.
They want miujiza.
Miracle money.
Wanataka miujiza, pesa ya miujiza, pesa ya miujiza, pesa, kazi ya miujiza, jambo fulani la miujiza.
Miracle money. Miracle work. Miracle whatsoever. Ni kizazi cha leo
This is the today generation.
kina dhambi na kinajua kina dhambi.
Is sinful generation, and it's no, it is sinful.
Seriously.
Kabisa kabisa.
Ukikuta namna wanang'ang'ana na maombi, moto.
When you see them in prayers, busy with the prayers.
Moto. Moto.
Oh, fire.
Moto.
Yes, fire.
Moto.
Oh, fire.
Moto.
Oh, fire.
Rudisha!
Restore.
Rudisha.
Return.
Rudisha.
Return.
Nakwambia utaita rudisha mpaka uwe na mapengo.
I'm telling you, will call that until you become toothless.
Mungu hadhihakiwi.
God is not cheated.
Listen to me. Christianity is all about relationship.
You know, Ukristo ni swala la mahusiano.
You fail in a relationship,
Unashindwa katika kuweka mahusiano,
you fail in Christianity.
unashindwa katika Ukristo wako. And
Wale kina Petro waliokimbia Gethsemane
Peter and others who ran away from the Garden of Gethsemane
baada ya ufalme kufunuliwa kwao,
after the kingdom was revealed in their life,
maandiko yanatuonyesha wako tayari kufa kwa ajili ya ule ufalme.
the scripture is showing us they are ready to die for the kingdom.
Ufalme ukifunuliwa kwako, kuna dhambi za kipumbavu utaziacha.
When the kingdom of God is manifested in your life, all the sins, you will stop them.
Nimesema kuna wakati usianze kufanya dhambi tu kwa sababu imeandikwa kwamba ni dhambi.
I'm saying don't stop sinning because it is written, don't sin.
Kuna wakati unaangalia hivi, nikifanya hii dhambi ni nini matokeo ya maisha yangu?
There are times you see, if I sin like this, what are the results in my life?
Kama ni mtumishi na kuna watu nyuma yako unajiuliza, Pastor nani?
If you are the minister and your people behind you, Pastor
Musa, unaangalia unasema hivi, nikizini hapa
Moses, you look and you say, if I sin, if I commit adultery here, that church in Chalinze, what do I tell it?
lile kanisa naliambia nini?
What do I tell the people in the Chalinze?
Naliambia nini hilo kanisa? Taliambia nini?
What do I tell them?
Wengine mnajijua kwenye familia yenyewe ndio nguzo na ndio mnategemewa, maombi yenu ndio yanawashika watu.
Some of you know that in your families, you are the pillars of the families. Your prayers are keeping your families.
Saa dhambi ikija unatakiwa uiangalie.
The moment the sin is coming, you have to observe around.
Unasema yani kweli inanivuta, lakini
You say, hey, yes, this sin is attracting me, but what's for?
sasa inakuwaje? Nini kitanipata?
What is going to happen to me?
Au nini kitaipata familia yangu baada ya mimi kufanya hivi ninavyofanya?
And what is going to happen to my family after I fell? What I'm going to do?
Hii alama ya kwanza
This is the first sign
ya mahusiano na Mungu.
of relationship with God.
Ukijiuliza haya maswali,
When you ask yourself that kind of questions,
nakwambia hata mtu atembee uchi mbele yako
I'm telling you, even someone is parading naked before you, you will see like a monkey.
utamuona sokwe.